Viongozi kadhaa wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania CHADEMA pamoja na mamia ya wafuasi wao wameachiwa huru kufuatia kukamatwa kwa watu wengi kutokana na mkusanyiko wa vijana uliopigwa marufuku katika eneo la kusini magharibi mwa nchi hiyo kama ilivyoripotiwa na polisi na mwakilishi wa chama. Katika kipindi cha Jumapili na Jumatatu, mamlaka iliwakamata wafuasi zaidi ya 500 wa CHADEMA akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamelaani kukamatwa kwa watu hao huku Amnesty International ikieleza kuwa kuna nia ya kuwatia hofu wapinzani wakitarajia uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika baadaye mwaka huu na uchaguzi wa kitaifa utakaofanyika mwaka 2025. Mamlaka ilipiga marufuku mkusanyiko wa tawi la vijana wa CHADEMA katika jiji la Mbeya ambao ulikusudia kufanyika siku ya Jumatatu kwa madai kuwa unaweza kuvuruga amani. Zaidi ya hayo, msemaji wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Mrema alithibitisha kuwa uongozi wa juu wa chama umeachiwa. Hata hivyo, alibainisha kuwa zipo taarifa zinazoonyesha kuwa baadhi ya wafuasi wa tawi la vijana Mbeya wamesalia wakiwa rumande. Tukio hili linahusishwa na lile tukio la Juni watu waliloandamana kupinga nia ya serikali nchini Kenya ya kuongeza ushuru walijipanga mtandaoni na kuandamana katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, wakivunja bunge kwa muda na kusababisha tawala za mikoa kuwa na wasiwasi kuhusu uwezekano wa maandamano kama hayo. Rais William Ruto wa Kenya alibatilisha sheria iliyopendekezwa na kuunda upya baraza lake la mawaziri. Hata hivyo, maandamano yameendelea ingawa hudhurio limepungua. Sarah Jackson, naibu mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki wa shirika la Amnesty International, alitoa taarifa siku ya Jumatatu akizitaka mamlaka za Tanzania kukomesha kukamatwa kiholela na kuwekwa kizuizini kwa viongozi wa upinzani wa kisiasa na kusitisha ukandamizaji unaozidi kuongezeka wa uhuru wa raia. Tangu ashike madaraka mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametekeleza baadhi ya hatua za kulegeza vikwazo vya vyombo vya habari pamoja na vyama vya upinzani. Hata hivyo, watetezi wa haki za kibinadamu wanadai kuwa kuwekwa kizuizini kiholela kwa baadhi ya viongozi wa upinzani ni moja kati ya njia ya kuwadhoofisha.